Kwanza ni ujasiriamali. Ningependa kuanza na maana ya ujasiriamali. Nini maana ya ujasiriamali? Ujasiriamali ni hali ya kuona fursa na kutambua na kutumia rasilimali zilizopo ili kuanzisha, kusimamia na kuendeleza biashara kwa lengo la kupata faida. Mfano wa rasilimali hizo ni kama vile ardhi, maji, misitu pamoja na madini, ambapo mjasiriamali huweza kutumia rasilimali hizi ili kuanzisha, kusimamia na kuendeleza biashara yake kwa lengo la kupata faida. Ifuatayo ni baadhi ya mifano ya wajasiriamali waliofanikiwa sana hapa nchini. Wa kwanza ni Mohamed Dewji ambaye hufahamika kama Mo. Huyu hujihusisha na uuzaji wa bidhaa ndogo ndogo kama vile mafuta pamoja na vinywaji. Wa pili ni Bakhresa. Huyu hujihusisha na uuzaji wa bidhaa za Azam kama vile unga wa ngano, biskuti pamoja na soda.
Zifuatazo ni sifa za ujasiriamali. Namba 1, ujasiri. Ujasiri ni uthubutu wa kuanzisha biashara na kuisimamia ili kukuza uchumi. Namba 2, mchapakazi. Mjasiriamali anatakiwa awe mchapakazi katika kazi zake. Hii itamsaidia kukuza biashara yake na kukuza kipato. Mfano, pale mjasiriamali anapofanya biashara ndogo ndogo, mfano kuuza matunda, hii itamsaidia kukuza kipato chake katika familia yake. Namba 3, ubunifu. Ubunifu. Mjasiriamali anatakiwa awe na uwezo wa kubuni vitu vipya kwa muda mwafaka. Mfano, katika muda huu Njombe kuna baridi. Mjasiriamali anatakiwa awe na uwezo wa kubuni nguo ambazo zinaendana na muda huo. Mfano, majaketi, mikolea na maprova. Namba 4, hamasa. Mjasiriamali anatakiwa awe anatoa hamasa na motisha kwa wateja wake. Mfano, pale mteja anapoenda dukani kununua katoni moja la maji, mjasiriamali anatakiwa ampe motisha, mfano biskuti moja. Hii itamwezesha mteja kuja muda mwingine kununua tena.
Zifuatazo ni faida za ujasiriamali. Faida ya kwanza, inasaidia kupata kipato. Hii ni pale ambapo mjasiriamali huuza bidhaa mbalimbali kama vile nguo na viatu. Kwa kuuza hizo bidhaa inaweza kumsaidia kupata kipato. Faida ya pili, inasaidia kukidhi mahitaji ya kibinadamu. Hii ni pale ambapo mjasiriamali huuza bidhaa mbalimbali na kupata kipato ambacho anaweza kununua mahitaji yake ya msingi kama vile nguo, malazi na chakula. Faida ya tatu, inasaidia kupata fursa za kibiashara. Mjasiriamali huhitaji kuuza bidhaa zake, kwa hiyo kwa kuhitaji kuuza bidhaa zake anaweza kushirikiana na mjasiriamali mwingine katika kuuza bidhaa zao. Kwa kushirikiana na mjasiriamali mwingine inaweza kumsaidia kupata fursa za kibiashara. Faida ya nne, inasaidia kuongeza ubora wa maisha. Mjasiriamali huuza bidhaa mbalimbali ambazo huweza kumsaidia kupata kipato. Kwa kupata hicho kipato anaweza kutumia katika maisha yake na kuboresha maisha yake. Faida ya tano, inasaidia katika ulinzi wa bidhaa. Wajasiriamali wengi hapa nchini Tanzania hujihusisha wenyewe katika kuuza mazao ambapo hutumia maghala kama chombo cha kutunzia mazao yao.
Mada yetu ya pili ni biashara. Biashara ni shughuli halali inayojihusisha na ununuzi na uuzaji wa bidhaa na huduma kwa lengo la kupata faida. Watu wengi hujihusisha na biashara za kiuchumi kama vile uuzaji wa mavazi na mbao kwa lengo la kupata faida na kuweza kukidhi mahitaji yao muhimu kama vile chakula, malazi na mavazi.
Zifuatazo ni aina za biashara. Kuna aina mbili za biashara. Moja, biashara ndogo au biashara za ndani ya nchi. Mbili, biashara kubwa au biashara za kimataifa. Moja, biashara ndogo au biashara za ndani ya nchi. Hizi ni biashara ambazo zinafanyika katika nchi moja. Mfano, unanunua bidhaa Dar na kuziuza Songea au unanunua bidhaa Dodoma na kuziuza Njombe. Mbili, biashara kubwa au biashara za kimataifa. Hizi ni biashara ambazo zinafanyika katika nchi mbili au zaidi ya mbili. Kwa mfano, unanunua bidhaa Dubai na kuziuza Tanzania au unanunua bidhaa China na kuziuza Kenya.
Faida za biashara. Namba 1, inatusaidia kupata kipato. Hii ni pale ambapo mfanyabiashara anafanya biashara kama kuuza kanga. Pale mfanyabiashara anapofanya hizo biashara kama za kuuza kanga, inamsaidia yeye kupata kipato. Inamsaidia kupata bidhaa ambazo hatunaweza kuzalisha. Mfano, simu, magari, baskeli. Hizi ni bidhaa ambazo hatunaweza kuzalisha kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa njia ya biashara inatusaidia sisi kupata bidhaa kama hizo. Inatusaidia kupata fedha za kigeni. Hizo kama tunavyojua fedha za kigeni zina thamani kubwa kuliko fedha zetu za hapa Tanzania. Kwa hiyo mfanyabiashara anapofanya biashara, mfano biashara kuuza pamba, anapouza zile pamba nje ya nchi, inamsaidia yeye kupata
Kitu ya tatu ni akaunti ya benki. Akaunti ya benki ni huduma inayotolewa na benki kwa ajili ya kutunza, kuwekeza fedha kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hii inamaanisha kwenye akaunti ya benki unaweza ukatunza au ukawekeza fedha zako ili kuzitumia baadaye. Akaunti ya benki unaweza ukajifungulia mwenyewe kama mzazi au unaweza kumfungulia mtoto wako. Kwa mfano, mzazi wangu anaweza kanifungulia mimi akaunti ije kunisaidia baadaye. Kuna aina kuu mbili za akaunti ya benki, nayo ni akaunti ya kawaida na akaunti ya akiba. Faida za kumfungulia mtoto akaunti. Ya kwanza, humsaidia mtoto kujiajiri. Mfano, wewe kama mzazi ukimfungulia leo hii mtoto wako akaunti, hiyo itamsaidia yeye kujiendeleza katika biashara. Faida ya pili, humsaidia mtoto kuepukana na makundi hatarishi. Mfano, wewe kama mzazi leo hii unamfungulia mtoto akaunti na akihitimu masomo yake unamkabidhi zile fedha. Kwa hiyo hiyo itamsaidia kuwa bize katika kufanya biashara na kutotumia fedha katika mambo ya kiujinga ambayo itamsababishia kuingia katika makundi hatarishi, mfano wizi na kadhalika.
Mada ya tano ni uwekezaji wa pesa katika hisa na ukwasi. Hisa na ukwasi, huu ni mfumo wa uwekezaji wa pesa katika taasisi za benki kama vile benki ya NBC na CRDB. Kama tunavyoona watu wengi hapa Tanzania au wazazi wengi mliopo hapa, benki ambazo mnatumia katika kujiwekeza ni benki ya NBC na CRDB, ambapo hawa NBC na CRDB hawa ni mawakala wa UTT. Kwanza, UTT ni nini? UTT ni mfuko wa kutunza pesa katika muda unaohitaji. Muda huo unaweza kuwa mwaka mmoja, miaka 2 na kuendelea. Kwa mfano, kama mnavyoona hapa, hili jedwali linatuonyesha uwekezaji wa pesa UTT, mfuko wa uwekezaji wa taifa. Kwa mfano, katika mwaka huu 2024 ukiwekeza milioni 10, ndani ya mwaka huo riba au faida utakayopata itakuwa ni asilimia 12, ambapo faida hiyo itakuwa ni 1,200,000, ambapo jumla kuu itakuwa ni 11,200,000. Katika mwaka 2025 kiasi ambacho utakuwa nacho ni 11,200,000, ambapo katika mwaka huo faida utakayoipata ni 1,344,000, ambapo jumla katika mwaka mzima itakuwa ni 12,444,000. Katika mwaka 2026 kiasi ambacho utakuwa nacho katika benki ni 12,544,000, ambapo katika mwaka huo riba au faida utakayokuwa nayo au utakayoipata ni 1,505,280, ambapo ndani ya mwaka mzima kiasi utakachokuwa nacho ni 14,049,280. Katika mwaka 2027 amana au kiasi ambacho utakuwa nacho katika mwaka huo ni 14,049,280, ambapo faida au riba utakayopata katika mwaka huo ni 1,688,851,913.6, ambapo jumla katika mwaka huo itakuwa ni 15,735,193.6. Katika mwaka 2028 kiasi ambacho utakiweka katika benki ni 15,735,193.6, ambapo riba au faida utakayoipata ni 1,888,223.23, ambapo jumla katika